Ni taharuki kubwa imetokea katika mtaa wa Majumba Sita, kata ya Lwiche, katika wilaya Sumbawanga, ambapo mwalimu mkuu kutoka shule ya sekondari ya Chanji amefariki dunia baada ya kujinyonga kwenye nyumba aliyokuwa anaikarabati, kwa maana alikuwa anaijenga. Kutoka mitaa ya Majumba Sita, mimi naitwa DJ Mwasa wa Ushuani Media.
Kwa majina naitwa Medina Matayo, jina Mama Timoteo ndo nafahamika huku Majumba Sita. Marehemu nilikuwa namfahamu vizuri, ni jirani yangu, amehamia hapa akanikuta. Ni mtu mmoja hapendi kuongea, haongeagi kitu chochote kwa kweli, ila tu ni leo tu nimeshangaa tu asubuhi nasikia kwamba napigiwa simu na jirani mwenzangu kwamba mwalimu amefariki. Kwa kweli kama jirani nimesikitika sana.
Kwa majina naitwa Benson Adam Danda. Nimepigiwa simu mida ya saa 4 usiku jana, saa 4 dakika 58, na ndugu yangu mmoja anaitwa Elia Kipawa kwamba ndugu yetu Mwile mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani na amepata taarifa kutoka kwa mke wake. Lakini baadaye nikaamua kutoka nyumbani nikawafuata mahali mpaka mahali walipokuwepo, na tulipofika mahali hapo basi tukawa tunaondoka kuelekea sehemu ambayo mke wake alituelekeza kwamba alimwaga kwa mara ya mwisho anaelekea, na alikuwa ameelekea kwenye nyumba yake ambayo alikuwa anaijenga. Kwa hiyo tulipofika pale tuliona gari nje, tukajaribu kuangalia gari, tukaona ndani ya gari kwa kweli, baada ya kumulika tukaona hakuna mtu yeyote, maana ilikuwa tayari ni usiku. Lakini ilipofika baadaye tukaamua kuingia ndani ambako alikuwa anajenga, tukakuta mlango umefungwa kwa ndani, na basi tukachukua hatua ya kufungua mlango tukaingia ndani, maana funguo zilikuwa zinaning'inia. Tulipoingia ndani tukakuta mwili umening'inia. Kwa hiyo hali halisi ndio iko hivyo. Kwa kweli kwangu zimekuwa taarifa za kushtusha sana, kwa sababu ninamfahamu Mwile Peter kama ni mtu ambaye hana shida, hana makuu na watu, na sikuwahi kusikia ugomvi wote kati yake na mke wake, na hata sehemu yoyote sikuwahi kusikia kama na ugomvi. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limetushtusha kwa kweli.
Kwa jina naitwa Elia Placido Kipawa, ni mkazi wa eneo la Majumba Sita. Ilikuwa ni mida ya saa 4, nipo nyumbani nimelala, napigiwa simu na mke wa marehemu kwamba vipi site kule mnaendelea na kazi? Nikasema hapana, site tulisha stop, ni muda mrefu sasa. Akasema Mwile mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Nikauliza ni kawaida yake? Akasema sio kawaida yake kurudi mpaka muda huu, muda huu hajarudi nyumbani. Nikasema ngoja nije tuone cha kufanya. Basi alitoka nyumbani akafika eneo la barabarani, tukakutana pale. Ikabidi nichukue hatua ya kutafuta pikipiki. Ndugu ambaye nilienda kutafuta pikipiki ili atubebe alikuwa ameishiwa mafuta kwenye pikipiki. Ikanigharimu kwamba tusiende mimi na yeye watu wawili, kwa maana hatujui huko aliko kuna usalama kiasi gani. Ikabidi mtafute mwanaume wa pili, kwa maana hiyo tuwe wanaume wawili na mwanamke mmoja. Ikabidi mpigie ndugu yangu Benson Danda. Benson Danda naye alipokea simu na hakusita, alitoka nyumbani na alifika. Tukaunganikana tukapanda pikipiki. Tulipopanda pikipiki tulienda pale Kizwite kuangalia, pia hatukukuta nini, hatukukuta gari. Ikabidi tuelekee eneo la site huko ambao mimi nilikuwa najenga huko. Baada ya kufika eneo lile, tukakuta gari ipo nje. Tulipofika kwenye gari, gari ilikuwa imelokiwa vioo vyote, tukachungulia kwenye gari hamkuwa na mtu. Baada ya kufika pale mlangoni, tukakuta funguo zipo mlangoni zinaning'inia, na hatimaye tukachukua maamuzi tukaingia mle ndani, na hatimaye tukakuta ndugu yetu amejining'iniza.
Mimi kwa jina naitwa John Mlumba Kubini, mwenyekiti wa mtaa wa Kaungwa, tukiwa katika kata ya Lwiche.
Tukio hili la msiba la mwanamtaa wangu Mwalimu Peter Mwile kwa kweli limenishtusha hata mimi binafsi, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunaona naye mara kwa mara, na mpaka tukio hili linatokea, kwa kweli ni mtaa mzima, wanamtaa wanazidi kunipa pole na wanazidi kutuma pole kwa familia, kwa sababu ni jambo la kushtukiza kwa tukio lililojitokeza hili. Na mimi kama mwenyekiti wa mtaa nilipata taarifa, ilikuwa usiku wa saa 8 nikiwa nimelala, kwa sababu ni mwenyekiti wa mtaa, taarifa lazima zipitie kwangu. Basi nikataarifiwa, mwenyekiti, mwanamtaa wako amefariki, amejinyonga. Kauliza amejinyongea wapi? Wakasema amejinyongea, alikuwa na ujenzi nyumba kule Utengule. Sasa umepataje taarifa? Akasema hapana, unajua mahusiano ya ndani ya mme na mke alikuwa ni mazuri. Ilipofika muda wa saa 3 mama akawa amepata mashaka, mme wangu si kawaida yake mpaka muda huu kutokuwa kuwepo nyumbani. Ikabidi mama aanze kuuliza rafiki yake wa karibu, anaitwa Elia, ni kijana ninaye kwenye mtaa wangu hapa. Basi alipomuuliza akasema hapana, sina taarifa naye. Wakaulizana anaweza kuwa, akasema hapana, mara nyingi kama muda huu hajafika anaweza kuwa labda kwenye eneo lake la ujenzi. Sasa basi twende tukamwone. Na kweli walivyokwenda kule wakakuta gari lipo nje, na ndio bahati mbaya, kwa mapenzi ya Mungu tunaweza kusema walivyoingia ndani ndio wakakuta amejinyonga kwa kutumia kamba ambayo aliunganisha na kikoi. Baada ya wao kupata hii taarifa, ilibidi waitaarifu polisi. Basi watu wa polisi usalama walikuja kwenye eneo lile wakafanya taratibu zao za kikazi kama zinavyowaruhusu watu wa polisi, wakachukua ule mwili wakaupeleka hospitali pale ya mkoa kwa ajili ya kuchunguza, na mpaka kwa sababu mambo mengine kifo nini siwezi kusema mimi, wataalamu wanaofanya hiyo kazi ndio watatupa majibu sahihi kwamba imesababishwa na nini. Lakini wito wangu kwa wanamtaa, hata wananchi kwa ujumla, naombeni maamuzi aliyochukua mwenzetu si mazuri. Kama unaona kuna jambo linakusikitisha, linakusononesha, shirikisha uongozi au shirikisha mtu wako wa karibu, muwe na maamuzi na ushauriano ambao unaweza kukusaidia. Lakini kwa kitendo hiki hata mimi binafsi kama mwenyekiti wa mtaa kimenisikitisha sana, na mpaka muda huu tunapoongea, mimi nashukuru taarifa iliyopo mpaka sasa hivi ni kwamba baada ya taratibu zote za kiserikali, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa serikali, baada ya taratibu zote za serikali, vibali, mwili tutausafirisha leo kupeleka nyumbani kwao Mbalizi, mkoa wa Mbeya. Basi mimi nashukuru sana, maneno yangu ni hayo, asante sana.